Wewe unasemaje wewe kibla? Yaani wewe mimi ndo wakunipa hii nyumba ina hadhi ya 5,000? Au unataka tu tunanilia?
Sikiliza. Hii ni fedha, utaanzaje kuitupa fedha halali ya Kitanzania?
Kwa wewe la kwako ulikuwa unataka.
Sikiliza, hii nyumba ni ya kwako.
Wewe la kwako ulikuwa unataka.
Nahitaji nyumba
ya kwenu.
Kuna nikunja?
Nakukunja wewe unataka kufanyaje?
Sikiliza. Unanikunja au hujui mimi ni afisa polisi? Sasa naenda ndarudi tena. Na kuhakikishia nitarudi. Mimi ndio Kichomi wewe.
Toka hapa. Kichomi, Kichomi, wewe Kichomi, Kichomi huwa yu. Toka hapa kwa. Toka nyumbani kwetu.
Nitarudi. Hii nyumba sio ya kwako. Mimi nimekwambia ni afisa polisi.
Kama sio ya kwangu ya babangu, na wewe babako angejenga. Wow. Babako alikuwa wapi penyewe baba zetu wanagawiwa viwanja?
Mume wangu leo umenipa surprise kwa kweli. Umeamua nini leo kufanya kitu kama hiki? Haijawahi tokea, nashangaa kwa kweli.
Unajua mke wangu, huwa napenda sana wewe ukifurahi. Na yote nafanya haya kwa sababu tofauti yetu mimi na wewe tulimaliza jana. Hivyo ukiwa na furaha wewe, sasa na furaha mimi. Na furaha yangu ukitaka idumu zaidi, ukinitimizia lile jambo langu. Kwa sababu mwaka wa 3 sasa mke wangu. Sijawahi sikia kusema na kichefuchefu, mara mume wangu niletee embe. Natamani hiyo siku itokee na sijui nitakuandalia zawadi gani. Kwa hiyo natamani sana kuitwa baba. Na sijui kama naona feel kama naona feel mimi.
Mtoto. Hivi mume wangu Tyson, umejisahau kabisa? Wewe mwenzangu una biashara. Una duka la pembejeo linakuingizia hela. Je, vipi kuhusu mimi? Mimi kutaka nitimize hitaji lako. Nahitaji na mimi nifungulie biashara ninayoipenda. Ukifanya hivyo, na mimi nitakubebea mimba. Lakini licha ya hivyo, aka baba, wala siwezi. Labda utafute mwanamke mwingine.
Doli.
Nini? Naongea ukweli.
Unajua unafika mbali sana. Mimi sipo kama unavyodhani hivyo. Na nishakwambia kabisa, yaani ukiniacha wewe mimi siwezi kuoa mwanamke mwingine. Isitoshe mimi sifikirii kuachwa na wewe kabisa yani. Kwa hizo mada unazoniletea mimi yani zinanitoa kwenye njia.
Wewe. Nishakwambia na msimamo wangu uko pale pale. Yaani bila milioni 1 sitimizi hitaji lako. Yaani sifanyi huo upumbavu. Itakula kwako. Kama tunaleta ubaili, sifanyi kazi hiyo.
Mke wangu Doli. Unajua unataka unifunze tabia ambayo sikuwahi kufikiria kama nitakuwa nayo. Pesa ngapi nimekupa wewe ambazo umezihitaji? Wewe unafikiri mimi sifikirii kuhusu biashara unayotaka wewe? Sasa nikwambie kitu kimoja. Sitokuomba tena mapenzi wala sitohitaji tena kuzaa na wewe. Basi kila mmoja ashike ratiba zake. Kwa sababu mimi kuwa kama mume wako naonekana mimi ni mpumbavu. Yaani wewe umekuwa una sauti kuliko mimi, sio? Mimi ndio ninayeamua kwamba tuzae au tuache. Lakini wewe ndio unayepanga. Sasa nani mwanaume hapo? Sasa wewe vaa viatu vyangu mimi. Wewe ndio huyo mwanaume. Usiguse simu yangu. Na nitakayeongea naye mimi, usiulize huyu ni nani. Na kitu kingine, humu ndani kila mmoja ashike ratiba zake. Nadhani nitakuwa umenielewa.
Kumbe ndio hilo tu. Unadhani unanitisha?
Basi liwalo na liwe. Unavyotaka na mimi nataka. Na mwenyewe sitaki ushike simu yangu. Nitakayeongea naye wala sitaki unijaji.
Ah, Umezidi sana na wewe.
Tutaishi hivyo. Haina shida.
Mwanamke gani usira mwanaume? Mwanamke ana kiburi kama nini? Yaani wanawake wafupi bwana. Uongee hivi na kuongea, uongee hivi na kuongea hivi. Pote ile pote bwana. Nimechoka na mimi.
Nikuletea za kuleta mimi.
Hivi mwanamke ananipenda kweli? Mbona vituko haviishi? Ngoja nijaribu hii mbinu tuone kama itanisaidia. Nifanye kama naongea na simu. Tuone kama ataumia. Usipaniki mama, nimekuelewa. Sawa, haina shida, nakuja sasa hivi tu hapo. Ah, usiwaze ne masuala ya nini.
Da, hizi pesa zinazidi tu kupungua, na hii nyumba haina hazi ya kuishi na Doli. Da, sijui nani ananipigia simu.
Halo.
Yes, hello. Nimekumisi kipenzi changu Doli.
Umenimisi wapi? Jana tu. Mwenye nimekumisi mai wangu. Tena sana tu. Kwani uko wapi?
Ah, saizi nipo nyumbani, ndo nataka kutoka, nipo na pikipiki. Nataka nikaipeleke kijiweni pale ndipo tuonane.
Poa, basi mimi nakuja, maana nilikuwa nataka niende sokoni. Haina shida, basi napitia hapo. Poa, basi tutakutana njiani. Haya bwana, tutaonana.
Nitafurahi kukuona.
Tunaongea nani?
Tusiulizane.
Doli.